CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Leo tupo na Profesa Harun Nyagori. Dokta, kumekuwepo na ugonjwa wa CORONA duniani. Mheshimiwa Rais aliwasisitiza sana Watanzania kwamba wasiwe na hofu kuhusiana na swala la CORONA. Sasa kitaalamu, hofu na magonjwa kuna mahusiano gani?
Mheshimiwa Rais alikuwa yuko sahihi kabisa. 75% ya magonjwa mengi yanayoua Watanzania wengi leo duniani ni hofu. Sasa unaniuliza jinsi gani hofu inaweza ikafananishwa na uhusiano wa CORONA. Huko kuna uhusiano mkubwa kabisa usiofichika kati ya hofu na homa ya CORONA. Suala la CORONA limegusa vitu viwili vikubwa. Jambo la kwanza kabisa ni masikio. Jambo la pili ni macho. Kuna watu leo naweza kuambia wameendelea kusikia CORONA, hawajai kuona hata mgonjwa anaumwa CORONA. Lakini kusikia wanasikia. Na kuna watu ambao leo wameona wagonjwa wakiumwa wakaambiwa ni CORONA kwa kuona tu. Sasa nini inatokea? Unapopata taarifa yoyote kwa njia ya kibinadamu ya kawaida, kibiolojia, aidha umeona kitu, aidha umesikia kitu, nini huwa kinafanyika? CORONA limekuwa likisikilizwa, linazungumzwa huko duniani. Watu wamepata mawasiliano ya kusikiliza. Kuna CORONA, kuna CORONA, kuna CORONA. Mbaya zaidi, unaambiwa CORONA leo imeua watu 2000. CORONA leo imeua watu 800 Marekani. Leo usiku wa leo Spain wamekufa watu 1200. Tendo la kusikia tu kwamba kuna watu wanakufa, tayari mwili unachukua mawasiliano, unabadilisha ile hali ya kusikia, inakwenda kwenye ubongo, inatengenezwa sumu ambayo inatengeneza mawasiliano ya kuwa na hofu. Hii sumu sasa haishii hapo. Hii sumu inaenda mpaka inaathiri kinga za mwili.
Kwa hiyo dokta, unataka kusema mafanikio haya ambayo tumeyapata dhidi ya CORONA ukilinganisha na mataifa mengine inaweza ikawa ni kwa sababu ya kauli ya rais ya kuwataka Watanzania waondoe hofu?
Ndugu mwandishi wa habari, swali lako naweza nikakwambia kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli amefanikiwa kutoa tiba halisi ya CORONA kisayansi. Hofu siku zote inaathiri kinga za mwili. Kuna kitu kimoja tunaita kwenye ubongo ambayo inatengeneza sumu ya hofu. Hii sumu ya hofu inaitwa corticosteroids hormone. Kazi yake kubwa ina suppress au inagandamiza kinga ya mwili. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alitaka watu wote wa Tanzania wawe na uwezo wa kuwa na kinga bora imara kwa kuondolea hofu ya kusikia na kuona. Tendo la kuondokea hofu ya kusikia na kuona imefanya kinga za watu wengi zimekuwa imara. Kwa hali ya kawaida huwezi ukaelewa hili, lakini kitaalamu, kisayansi, watu wasome vitabu vyote. Hofu siku zote, stress imeweza kuchangia kuua au kuweza kukandamiza kinga za mwili wa binadamu.
Dokta, umepata tuzo mbalimbali Marekani na hata Uingereza za tuzo za heshima. Mheshimiwa Rais wakati analihutubia bunge, baadhi ya wabunge wamependekeza kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli apewe tuzo kwa sababu ameweza kupambana na janga la CORONA. Sasa wewe kama daktari ambaye umepewa tuzo mbalimbali na ni tabibu mkubwa wa ngazi ya profesa, ili unalizungumziaje?
Mimi kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kuweza kutoa tiba ya kuondoa hofu kwa janga la CORONA, ningeweza kusema kwamba ni ubunifu ambao aliufikiria zaidi ya wataalamu wote leo duniani. Na kama ningekuwa ni coordinator ambaye anasimamia WHO Center Disease of Control katika bara la Afrika, ningesema anapaswa kupewa heshima ya ulimwengu kwa sababu tumeweza kulifanikisha na tumeweza. Mheshimiwa Pombe John Magufuli anastahili kupewa tuzo ya kimataifa ya kuweza kugundua, kufanya ubunifu kwamba hofu inaweza au imeweza kuchangia watu wengi leo kupoteza maisha duniani.
Wewe unatoa wito gani Kwenye taasisi za afya kuhusiana na swala hili ambalo Mheshimiwa Rais Magufuli amelifanya kwa Watanzania ambalo linagusa moja kwa moja sekta ya afya?
Ningesema kwamba tunastahili kabisa au tungestahili kabisa kumwandikia Mheshimiwa Pombe John Magufuli kumtunuku kwamba wewe umekuwa ni mwanasayansi au mtaalamu wa kwanza duniani ambaye uliweza ukagundua kwamba hofu ingeweza kupoteza watu wengi sana duniani na kuweza kuzuia na kuweza kufanya leo corona imeisha Tanzania. Hii sio swala rahisi. Hata WHO ingeenda mbali sana na vyuo vingine na taasisi zingine za kimataifa, ingekuwa ni jambo la kwanza bila kuchelewa kutengeneza hii tuzo na kumkabidhi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii nashindwa kuelewa mpaka leo taasisi kubwa za kimataifa kama Tanzania tumeshindwa kutengeneza tuzo hii ya kumkabidhi rais kwa kile alichokifanya. Ingekuwa nchi zilizoendelea kama Marekani, ingekuwa ni Uingereza na nchi zingine, na huyu mtu aliyetokea kufanya hivyo ni rais wao, na kwambia angeshapata tuzo ya kimataifa siku nyingi sana. Na ningeweza kushawishi WHO au hivi taasisi kama CDC ambao wana dhamana kubwa ya kuweza kusimamia magonjwa na mlipuko wa magonjwa, wamkabidhi tuzo rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kile alichokifanya.
Kuwepo kwa lockdown kwenye baadhi ya nchi kiafya imewaathiri vipi wanadamu?
Lockdown imeathiri kwa asilimia kubwa sana wanadamu, na kama ingetokea lockdown ingekuwa kwetu Tanzania tungeathirika mara nne zaidi. Kwa nini nasema hivyo? Leo hii kwa maisha ya kawaida ya Mwafrika amezoea kula chakula ambacho za kubadilisha milo. Asubuhi apate viazi, mchana ale ugali, jioni apate matunda, apate mboga za majani. Na hali ya lishe Tanzania, kama kweli lockdown ingeweza kufanyika Tanzania, watu wengi sana ambao pia sio wagonjwa wangekuwa wagonjwa. Tungepata watoto ambao wangepata kwashiorkor, tungekuwa na wagonjwa ambao wangekuwa na hali mbaya zaidi. Kuna wagonjwa ambao wa kifua kikuu, tuna wagonjwa ambao wanatumia dawa za magonjwa kama ya virusi vya ukimwi, tuna wagonjwa wa kansa. Wagonjwa hao wanahitaji kubadilishiwa milo mbalimbali, wanatakiwa wapate vitamins, wapate protini, wapate nini. Wasingeweza kupata hivi vyakula kwa sababu lockdown inamzuia mtu kuwa na uhuru wa kupata vitu vingine ambavyo angeweza kupata vya kawaida.
CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa.